Tujifunze maelekezo ambayo Mungu anahitaji tuyaishi. 2026 watu wa dunia hii wanasema kutoboa. Roho Mtakatifu atusaidie kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo magumu na mazito tuwe na mamlaka inayotufanya tupenye pasipowezekana. Mungu atuwezeshe tupite, tuanze kumiliki vitu ambavyo hata fahamu zetu hazikujua kama tutamiliki, hatukujua kama tutafika, lakini utosherevu wa Mungu utupeleke huko. Amen. Niombe tusome Yohana 16, hapo tuanzie mstari wa 13.
Yohana 16 kuanzia mstari wa 3.
13, mstari huo mmoja.
Yohana 16 mstari wa 13. Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amen. Sema amen. Nasema na wewe useme amen. Wangapi wanatamani kupashwa habari? Hii ndiyo kazi yake. Na mimi nasema mtu wa Mungu usiwe na wasiwasi. Nasema usiwe na wasiwasi kabisa. 2026 usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Huyu Mungu ni mzuri kabisa, mimi nampenda, nampenda. Naomba tusaidie sana. Na viwango vya kufanikiwa kama waamini tunaomwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu ndiye anasema kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli, maana yake huyu Roho ana nafasi ndani ya kila mwamini, kwa sababu anasaidia mwamini kuwa mkweli. Anasaidia mwamini kuwa mkweli. Kwa hiyo mwamini akiwa mwamini bila Roho Mtakatifu, vitu vingi vitajipenyesha. Vitu vingi vitajipenyesha, vile vinavyodanganya, vile vinavyopotosha. Hii ndio sababu Yesu anataka kila anayemwamini ampokee huyu Roho wa kweli. Mwambie jirani yako leo upokee huyu Roho wa kweli. Mwambie tena leo umpokee Roho wa kweli. Mwambie ana kazi muhimu kwa maisha yako.
Ana kazi muhimu. Ana kazi muhimu. Kwa sababu huyu anatusaidia kuondoa uzembe, kuondoa uvivu, kuondoa upofu. Anasaidia. Anasema huyu yeye ana kazi ya kutuongoza. Ana kazi ya kutuongoza, kuongoza maaskofu, kuongoza wachungaji, kuongoza wazee wa kanisa, kuongoza mashemasi, kuongoza watu wa idara zote, kuongoza washirika wote wale waliompokea Yesu. Ana kazi ya kutuongoza na kututia kwenye kweli yote. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu. Neno kweli halina nusu ya kweli, halina nusu ya kweli. Ndiyo maana anasema atatuongoza atutie kwenye kweli yote. Kwa hiyo muamini lazima uielewe kweli yote chini ya Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo inayotengeneza washirika walio sahihi, washirika wasiogushi. Unajua hakuna kitu kibaya kama kugushi mambo. Ni mbaya sana. Kuna watu wanagushi sahihi za watu ili kuwaibia kwenye haki zao za kimsingi. Sasa huwezi kugushi mambo matakatifu. Mambo ya Mungu yanahitaji haki. Ndiyo maana yana Roho wake anayeyaongoza. Kwa hiyo muamini, ili ufanikiwe lazima ukubali kumpokea huyu Roho. Ukimpokea yeye anakuongoza, anakutia kwenye kweli yote. Maana yake moyo wako unakuwa na nguvu ya kicho, unakuwa na nguvu ya utii, unakuwa na nguvu ya uaminifu, kwa sababu vinabebwa na kweli. Mahali penye kweli pana uaminifu, mahali penye kweli pana utii, mahali penye kweli panajua mamlaka. Mamlaka inayoiongoza hiyo kweli. Lakini ukiikosea mamlaka unaondoka nje ya kweli. Mungu atupe macho. Nasema Mungu atuachilie macho, macho ya kuona, lakini Mungu aachilie usikivu. Mtu wa Mungu sikie, uelewe na kufahamu. Sema amen. Nahubiri habari za mbinguni. Nahubiri habari za mbinguni kwa neno la imani, ili tukilipokea neno hili litusaidie safari ya kwenda mbinguni. Lakini kulikwepa neno hili, maana yake umejikwepa, maana yake hutakuwa salama, maana yake hutafika unakotamani kufika. Lazima tulikubali neno la habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Muhimu, ni muhimu kujazwa na Roho Mtakatifu. Wangapi wameshaelewa kitu? Nataka nikutembeze mahali.
Mtu wa Mungu uweze kumpa nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu. Hii ni nguvu ya kipekee ambayo wale wote wanaotisha, umefunga milango na madirisha, wao wanaingia. Ukiwa na hii nguvu hawasumbui, hawasumbui. Kuna watu wanafundisha kwamba ulichukuliwa nyota, ulichukuliwa baraka, na kuambia ukiwa na nguvu hii hakuna kuchukuliwa baraka, hakuna laana, maana ndiyo asili ya mamlaka ya Mungu. Hii ndiyo asili ya mamlaka ya Mungu. Yesu asifiwe. Naomba Mungu atupe neema, atupe neema na aruhusu. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 4. Naomba tuone kwanza hapo, halafu tutarudi huku nyuma. Sura ya 4 mstari wa 31. Tuwaone wenzetu waliomruhusu Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao na ndani ya maisha yao.